Tulikuwa tusema, wanasema ni magazeti, ni vyombo vya habari. Tukasema kidogo Haya mashati siku hizi hayakunjwi, tai hazifanani, mashati hayafanani. Wakasema nyinyi wa Mbeya, nyinyi wana habari. Tena tumeanza haya, ikaanza tuka michezo mchezo. Deputy yuko wapi? Mbona siku hizi haonekani na rais? Lakini inavyoonekana sasa kiti kipo, deputy hayupo. Kulikoni? Kuwa na ushirikiano wa rais na naibu wake ili utendakazi uweze kuboreshwa. Lakini hali ilivyo, mazungumzo na matamshi ya hawa viongozi wawili, japo haijatokea wazi wazi kwamba hapa kuna shida, machoni pa Wakenya kuna tatizo. Hii ndoa itadumu, Lincoln?
Kabla Lincoln aingilie hili swali, acha niseme kitu. Alipokuwa anazungumza kitambo kidogo, alisema siasa zimekuwa nyingi. Ni mojawapo ya mambo ambayo pengine yanalimaza masuala ya maendeleo. Na ni mojawapo ya mambo ambayo yanachelewesha ama yanapunguza kasi ya kutekeleza yale ambayo yaliahidiwa na serikali hii, kwa sababu tulikumbuka tuliambiwa kufikia muda huu tutakuwa tumefanya hii, kufikia muda huu tutakuwa tumefanya hii, ila siasa zimeshaingia pale. Na tukiangalia masuala yanayohusu kule Mlima Kenya, Lincoln subiri. Kule Mlima kwa miezi mitatu hivi sasa, Naibu Rais Rigathi Gachagua amejipata katika hali ya tunaweza kusema ati ati. Nasema hivi kwa nini? Katika ambapo wanaadhimisha miaka miwili tangu kuundwa kwa serikali hii, wabunge 69 kutoka maeneo hayo ya Mlima Kenya walijitokeza wakasema kwamba wao wanamuona waziri wa rais wa I mean what rais waziri, what am I forgetting? Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ndiye sasa link wao na National Executive na rais kwa masuala ya maendeleo, na kwamba yeye ndiye ambaye atakuwa sauti yao, mtu ambaye atazungumza naye ili awe anapeleka maneno yao mbele. Wamelalamikia kwamba hakuja kuwa na maendeleo katika eneo hilo, tofauti na jinsi walivyokuwa wameahidiwa. Sasa kuna hili swala zima la impeachment ilikuwa imeanza kusikika miezi kadhaa iliyopita, ikatulia kidogo. Nakumbuka wakati ambapo kulitokea yaliyojiri kule Juni, Julai, maandamano ya Gen Z, tukaanza kuona wamerudiana kidogo, rais na naibu wake wanasimama pamoja. Lakini kabla ya hapo haya mazungumzo ya impeachment na nini yalikuwa yameanza kujitokeza. Na ukikumbuka wakati ambapo aliapishwa mnamo tarehe 13 Septemba mwaka 2022, Naibu Rais Rigathi Gachagua alionekana aliahidi kabisa absolute faithfulness na loyalty na obedience kwa rais. Na alipozungumza akasema from the bottom of my heart, nakumbuka akisema I'll be ready to serve and you and be loyal. Akiahidi kwamba atakuwa mwaminifu kwa rais. Na aliendelea hivyo. Unakumbuka wakati ambapo akisema ana protect ile territory, akisema ameweka mitego, hawezi ruhusu yeyote kuingia pale bila kule State House, bila yeye kwamba ameweka mitego kila mahali, hakuna mtu ambaye ataingia hapo. Anyone ambaye alikuwa anajaribu kuingia pale lazima ampitie yeye. Lakini miaka miwili baadaye mambo yanabadilika. Kama nilivyosema, baadhi ya wabunge kutoka maeneo ya Mlima Kenya wamejitokeza wakisema kwamba kutoka Mount Kenya East na Mount Kenya West, wakisema kwamba pana kingpin wetu ambaye ni link to the executive na kwa uongozi ni Profesa Kithure Kindiki ambaye ni waziri. Hii yote sasa imeanza kuleta mambo gani kule katika eneo la Mlima Kenya? Naibu Rais akajitokeza, nakumbuka siku ya Ijumaa akizungumza hapo akisema mambo ya kuwepo kwa fisi. Alikuwa anazungumza kwa mafumbo akiwa kule Nyeri, nakumbuka. Alikuwa akizungumza katikati ya watu pale juu ya gari, akielezea mambo mengine, kuna fisi pale hamjui, anasema yeye hajui mambo mengi, yeye si mwerevu sana lakini yeye si mjinga, lakini anajua kwamba kuna wakati utafika atazungumza. Lakini sasa wengi wanasema kwamba huenda sasa anayoyaona sasa Rigathi Gachagua ni kama yale aliyoona William Ruto wakati wa utawala wa Uhuru Kenyatta. Wakati huo Raila Odinga alipoingia katika serikali, handshake ikatokea na mambo yakasambaratika. Je, tunaona hayo tena? Kwa sababu hii ndoa hii ni kama inaanza kuvunjika vunjika. Rais ameanza kuelekea maeneo ya Nyanza, ameanza kuelekea maeneo ya kule magharibi, ameanza kuendelea maeneo ya pwani ambapo anakaribishwa sana. Haswa unakumbuka alipokuwa Nyanza wiki kadhaa zilizopita, ukaribisho ambao aliupata nafikiri hangeutarajia iwapo angekuwa ameungana na Raila Odinga na kuwapa baadhi ya viongozi wakuu wa ODM nyadhifa katika serikali. Mabadiliko haya sasa ndio haya yanaonekana. Misukosuko ndio hii. Hili swala zima la impeachment limeanza kuzungumziwa tena licha ya kuwa lilikuwa limetulia kidogo. Je, hatma ya Rigathi Gachagua katika eneo la Mlima ni ipi?
Naibu wa rais mamlakani, utaratibu wake Uko kwenye sheria. Mwenyewe anaweza amua kuondoka tu, anaweza kuresign, anaweza kusema nimestaafu, tosha, anaweza kuondoka.
Tosha, imetosha.
Bunge la kitaifa laweza kumuondoa. Impeachment ni jambo ambalo liko pale. Hata rais mwenyewe anaweza kuwa impeached kupitia utaratibu uliowekwa kwenye katiba. Lazima kuwe na sababu tosha za kumuondoa rais ama naibu wake kutoka wadhifa wake. Na swala kuu hapa ni kama amekiuka sana, yani gross misconduct, yani amefanya jambo ambalo ni baya sana, ukiukaji wa sheria za nchi kwa kiwango ambacho hakiwezi kuvumiliwa. Sio tu kakosa kadogo tu, ila ni kosa kubwa, kosa ambalo laonekana na lazima apewe nafasi ya kujitetea. Iwapo kuna mipango ya kumwondoa naibu wa rais mamlakani sasa hivi, ni makosa gani yatawekwa dhidi yake? Ni jambo lipi ambalo amelifanya katika kipindi cha miaka miwili iliyopita? Ni jambo lipi ambalo amelifanya sasa hivi ambalo litawekwa pale, ndipo naibu wa rais aondolewe mamlakani? Na ni kwa nini aondolewe mamlakani? Naona unafiki kidogo naona unafiki pale rais anaposema kwamba tuache siasa za 2027 kwa sababu ya mbele hajulikani, anayejua kule mbele ni Mungu na Wakenya wenyewe ndio watakaoamua mambo yatakavyokuwa 2027. Lakini mwenyewe anacheza siasa. Mabadiliko ambayo tumeona katika baraza la mawaziri ni siasa za 2027, na hili tulilisema hapa wakati ambapo tuliona mabadiliko katika baraza hili la mawaziri. Kuna sababu ambayo imefanya chama cha ODM viongozi wake kujumuishwa serikalini. Hizi zote ni siasa za 2027. Tunapoona mawaziri serikalini wakilakiwa nyumbani katika zile homecomings ambazo tunaona pia rais akizihudhuria, zinazochezwa pale ni siasa za 2027, kwamba kama mnavyojua, mnaona serikali yangu inawajali sana na tutatembea pamoja hata kuelekea uchaguzi mkuu ujao, sote kama jamii pamoja, eneo hili lote kupitia viongozi hawa tuungane pamoja. Hizi ni siasa za 2027 ambazo zachezwa. Kile ambacho ni rahisi sana kukipata sasa hivi ni numbers. ODM kama iko ndani ya serikali, kikiwa chama cha pili kwa wingi wa wabunge katika bunge la kitaifa, ni rahisi sana kuungana na UDA, rahisi sana kuungana na Jubilee ambayo viongozi wake wengi, wabunge wake wengi wanaunga mkono Rais William Ruto. Ni rahisi sana kupata zile numbers ambazo zahitajika ndipo kupitisha hoja ya kutokuwa na imani naye naibu wa rais Rigathi Gachagua. Makosa ni yepi ambayo atawekewa pale? Labda kutakuwa na kesi za zamani za ufisadi ambazo zilikuwa zimeondolewa, ambazo zitaweza kufufuliwa kutokana na ushahidi mpya ambao umepatikana sasa hivi. Ni makosa gani ambayo yatawekwa pale ndipo ibainike kwamba huyu amekosea kiwango kwamba hawezi fanya kazi kwa pamoja. Na pia isisahaulike hapa kwamba kuondolewa kwake, msukumo huu ambao anao Kimani Ichung'wah anayesema kwamba mkono wa rais umetekwa nyara na nyoka fulani hivi, nyoka huyu ambaye lazima atingishwe kidogo aondoke, ndipo rais awe huru kufanya kazi yake. Hizi pia ni siasa za 2027, ni mipango ya kupanga kadi hivi kwamba angependa kuona ni kwa njia gani ataweza kujihakikishia kipindi kingine cha miaka 5. Right? Zachwa wapi siasa za maendeleo ambazo tulikuwa tunazungumzia hapo awali? Yote haya yanapoendelea, viongozi wanapojipanga kuona kwamba watapata namba za kutosha kumwondoa naibu wa rais mamlakani, wanafunzi walio katika vyuo vikuu wanaoingia katika mwaka wa kwanza hawajui watafadhili namna gani masomo yao. Sasa hivi twaunda jopo eti la watu 129 ambao watashughulikia ni kwa njia gani ufadhili wa masomo utaendelea. Kuna masuala mengi sana ambayo yametatizika, mwananchi hana kitu mfukoni. Mipango ya serikali kama vile kuwapatia Wakenya afya bora kwa wote, UHC, bado umekoma. Hatuna uhakika tutakuwa na madarasa ya kutosha kufikia Januari mwaka ujao. JSS, masomo haya ya ngazi ya kwanza katika sekondari bado yako na matatizo yake. Barabara hazipitiki, migomo ndio hii mingi sana. Wafanyakazi katika serikali za kaunti hawana mishahara kwa miezi miwili sasa. Serikali za kaunti hazijapata pesa zake inavyofaa, shule hazipati pesa zake inavyofaa, madeni ndio haya yanazidi kurundikana hapa nchini, na bado muda wapatikana wa malumbano kati ya rais na naibu wake.
Odipo.
Kupiga hatua moja kwa moja na kuingia mamlakani.
Wengi wa manaibu wa rais hapo awali kina Jaramogi Oginga Odinga, kina Joseph Murumbi hawakuweza kufanikiwa kuwa makamu wa rais. Enzi hizo walikuwa wanaitwa makamu wa rais na kuweza kufaulu kuingia mamlakani. Na ni kinaya kikubwa sana wakati rais anaposema kwamba watu wasipige siasa za mwaka 2027, ili hali yeye alianza mapema wakati Raila Odinga alikuwa mkwana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta mwaka 2018, Ruto akaanza kampeni za mwaka 2022. Na Rigathi Gachagua amesoma vizuri sana na akamtizama mkubwa wake alifanya vile, ndiposa akaingia mahali yuko hivi sasa. Ni wazi kwamba huenda mlima usiwe na William Ruto mwaka 2027, na Ruto analifahamu vile. Na vile vile ni wazi kwamba sasa hizi kura zaidi ya milioni 5 ambazo ni za mlima itakuwaje ikiwa zitamwendea mtu mmoja? Ikiwa mlima utaamua kujiunga pengine na Kalonzo ama mpinzani yeyote yule, bila shaka itakuwa ni tishio kubwa sana kwa uongozi wake. Ndiposa anatafuta uungwaji mkono eneo la magharibi mwa nchi, tafuta uungwaji mkono eneo la Nyanza. Lakini kwa kufanya vile, kuna wanasiasa ambao wanaonekana kuwa katika upande wake. Eneo la Mlima Kenya lazima ligawanywe kwa vipande vipande, na hizi ni siasa ambazo zimetumika hapo awali katika enzi ya Rais hayati Mzee Moi. Alikuwa anatumia hizo siasa sana kuweza kuyagawanya baadhi ya maeneo, hususan aweze kuibuka na ushindi. Kumbuka kwamba ushindi wa Moi wa mwaka wa 97 ulitiliwa shaka sana, manake upinzani uligawanywa vipande vipande. Ndiposa eneo la Mlima Kenya inaonekana siasa za aina hiyo zinaweza kurejea. Kimani Ichung'wah anaposema tikisa huyu nyoka aanguke ndiposa uweze kufanya yale ambayo Mungu amekusudia. Tumeona mambo kama haya hapo awali na kina Joseph Kamotho. Tumeona mambo kama hayo hapo awali wakati kina Daktari marehemu Odongo Mama alikuwa anatumiwa na Moi kumpiga vita Jaramogi Oginga Odinga. Na ni siasa ambazo mmoja miongoni mwa jamii yako anatumiwa kuhakikisha kwamba wewe haupo. So ili ionekane kwamba si mimi nakupiga vita Ateya wewe kama Mluhya. Ni yani sio mimi mtu wa kando anakupiga vita, bali ni sisi wenyewe tunapigana vita. Na alivyosema Lincoln na Jamila kwamba wakati haya yote yanapofanyika, siasa za maendeleo hazipo tena. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kulalamika hapo awali akisema kwamba nchini Kenya siasa za maendeleo hufanyika mwaka mmoja pekee. Manake unapoingia mamlakani, miaka ya kwanza miwili unajaribu kuianisha mambo. Mambo sio salama, upinzani unapiga kelele nini, ulete upinzani, miaka miwili imeisha. Mwaka wa tatu uweze kujaribu kufanya yale maendeleo, miaka iliyosalia miwili ni siasa za uchaguzi unaokuja. Sasa tunapofanya hivi, tujue kwamba mataifa mengine katika kanda, sasa hii ukiona mataifa kama Rwanda, ukiona mataifa kama Uganda, ukiona mataifa kama Tanzania, yanajipanga sana. Na ari yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wametupiku kimaendeleo. Na ikiwa siasa zetu za maendeleo zitakuwa za mwaka mmoja, bila shaka baada ya miaka 5 10 hivi tutakuwa tumeweza kurudi nyuma.
Kutoka upande wa magharibi wa Mlima Kenya West na wale ambao wako katika upande wa East, ambao waliungana pamoja wa 13 hivi kutoka maeneo ya Tharaka Nithi, Meru na pia sehemu za Embu kule, kwamba wamemteua sasa Profesa Kithure Kindiki ndiye atakuwa link, ndiye atakuwa daraja lao kwa executive. Kwa nini tuhitaji daraja? Kwani rais lazima abembelezwe, awe na mtu ambaye anapitisha ujumbe wa mwananchi ndipo maendeleo yawafikie?
Lincoln, tunajua hii mambo. Tunajua hii mambo.
Kwa nini?
Kuna mahali lazima ukuwe karibu na serikali. Hata kama devolution ilikuja. Hebu Lincoln, wacha nikukumbushe, wakati Nyanza ilikuwa opposition, what was happening there?
Naam.
I know devolution ilikuwa ijakuja, lakini kuna vitu ambavyo, kwa nini hawa watu wanashinda Ikulu?
Hakuna maendeleo.
Kwa nini wanasema rais nitembelee?
Hapo ndo tuenda kombo, hapo ndo
Siasa potovu.
That's why it's wrong. It shouldn't be
tuenda kombo.
Lakini ndio siasa zetu hizi.
that way. Haifai kukua hivyo.
Haifai kuwa hivyo.
Ndio siasa zetu.
Nauliza, daraja la watu wa Northeastern ni lipi kwa maendeleo?
Wapo.
Wewe
Wapi?
Wapo.
Wapi?
unajua rais hajaenda.
Ndio maana unasikia kila mtu akisema hakuna
Lincoln.
Hawafai kuwa pale, hawafai kuwa pale.
mtu wetu kwa serikali, hakuna mtu wetu kwa serikali.
Naam.
Lincoln, unajua rais, samahani na kuinterrupt na unajua rais tangu achaguliwe hajaenda eneo la Northeastern kufanya tour yoyote, ila alipokuwa Garissa University juzi juzi kulikuwa na hafla pale. That's the only time ambapo ameelekea eneo hilo tangu achaguliwe.
Exactly.
Nasikia mwezi huu wa 10 ndo anatarajiwa kwenda pale.
Lakini unafikiri watu wa Garissa wataki rais watembelee?
Wanataka kuwatembelea, lakini
Wanataka sana.
Si lazima kuwe na daraja,
sasa swala si
Si lazima, lakini wako hawa vigogo Lincoln.
si lazima kuwe na daraja. Hawafai.
Ndio maana unasikia kila siku mtu akisema mtu wetu yuko kwa serikali.
Isi Ateya,
Ndio unasikia kama Wetangula na Musalia wangekuwa, wewe ungekuwa sema kwa hii serikali hatuko. Ndio najua Lincoln, but tunaangalia reality. Unajua there is what you call theoretical na practical. Theoretically vile unasema inafaa tusiombe maendeleo State House, tusikuwe na kingpin, but ndio siasa zetu Lincoln.
rais anafaa kuona majukumu aliyonayo, atekeleza maendeleo bila kubembelezwa. Hana pesa zake za mfuko ambazo anaamua leo ndapatia Ateya kidogo, leo naenda huku, leo eneo fulani ni eneo la upinzani, hivi sitapeleka maendeleo.
Kuna kwingine rais hutoa yake Lincoln.
Hapa ndipo tuenda kombo kama taifa, na almradi haya madaraja hayatavunjwa, Kenya itasalia kwenye utumwa ambao tumekuwa nao.
Lakini Lincoln, sikatai Lincoln. Rais akija kwenu kanisani si atawachia milioni 1 2
Nikimuunga mkono Lincoln.
Achana na hizo, wachana.
yake?
Ateya, nikimuunga mkono Lincoln, eh? Unakumbuka wakati kulikuwa na tetesi sana bungeni kwamba Kimani Ichung'wah alikuwa ametengewa shilingi ngapi kwa barabara za eneo lake la bunge? Shilingi bilioni 1 nukta ngapi? 3. Eneo moja la ubunge. Lakini magharibi kwa ujumla shilingi milioni 50.
Sasa.
Radio Citizen.
Radio number one.